Got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
And ladies and gentlemen,
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
The People Station.
Radio Citizen, radio number 1.
Vipi familia?
Familia wako sawa mzee, familia wako sawa. Last born aliturn 1 year last December. Sasa hivi bado anatambaa. Sasa hivi karibuni ataanza kutembea, anashika meza nini. Wife iko sawa, au wengine wamerudi shule jana. So kila kitu iko sawa mzee.
Firstborn yuko na miaka mingapi?
First born iko 6 years. Ndio ameanza 1 sasa hii.
Second born?
Second born yuko ndo anatan 4 this May. Yeye yuko sasa yuko pre-unit 2.
Okay. Third born yuko first year. Je, kuna fourth born ama fifth born ama sixth born?
Mungu akipenda.
Okay. How is it family life? Wewe ni msanii ambao una jina, unaheshimika, na uliweza kuchukua uamuzi mmoja muhimu sana kuweza kuwa na familia. Maisha ya familia yakoje?
Okay, maisha ya familia ni okay, si rahisi. Si rahisi, but the moment mimi kama the head of the family, the moment najua nataka nini, ama ile nime create confidence fulani kwa wife, anajua huyu jamaa anafanya mziki, yes, ni yani kuna changamoto mingi, lakini the moment anaona kazi yangu iko sawa, mimi ni mtu natoka nyumbani naingia kwa ofisi naenda na perform nini, so inakuwa rahisi kidogo kwangu. So kujuggle maisha ya mziki na maisha ya familia ni ngumu, but the moment una create hiyo balance hiyo, kwa sababu kupatia hiyo balance ndio kwa kazi. Siku za kwanza kwanza ilikuwa noma, but ukishapata hiyo balance, wife iko sawa, wewe uko sawa, watoi pia wako sawa, na mambo tu inakuwa fiti.
Wife mara nyingi kitu gani ambacho huwa kinambona wewe ukiingia home? Labda ni remote unachezea sana, simu unakaa nayo sana, ama nini wewe inamkera sana?
Ilikuwa kwanza ilikuwa ile laptop yangu, lakini siku hizi mui acha kwa ofisi, mui chukua tu weekend nikisafiri. Ilikuwa saa natoka hapa kwa ofisi tena nimeingia kwa nyumba tena, nimefungua tena laptop. Basi sasa tulia. Hii laptop nimekaa nayo kwa nyumba, kwa ofisi sana tena kwa nyumba, tulia. So nikamwambia sawa basi laptop itakuwa inakaa hapa. So nadhani hiyo ndio ilikuwa inamkera sana, lakini sasa hii mambo iko sawa.
Okay.
Jiunge na Mseto East Africa Family kwa kusubscribe katika YouTube channel sasa. Weka notification button on upate updates zote mapema. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.